Haya vipenzi vyangu, mje kumekucha na makucha yake. Leo sitaki kucharua akili yangu, sitaki kupayuka, sitaki leo kuongea kwa kutumia nguvu, sitaki kabisa. Maana kwanza na stress zangu na mawazo yangu, huko tena naletewa umbea, nije niulete huku YouTube basi ili mradi eka eka. Haya ndugu zangu, unajua kuna watu hawana akili. Maana mpaka nimecheka peke yangu nacheka kama mazuri. Kuna mtu kaniambiaje, oh wewe unampendelea sana Zuchu, Tanasha au umpendi Tanasha. Kanitumia hizo klipu. Ona sasa hadi watu wa Insta wanasema kwamba Mondi kakosea, kaenda kumchukua Zuchu, Zuchu hana maajabu yoyote, kaacha kitu chuma kama Tanasha. Ndugu zangu, kwanza niwaambie kitu. Mimi sina timu kama ninavyowaambia kila siku, mimi ni msemaji wa wote. Yaani mimi naitwa msemaji wa wote, yoyote yule. Mimi namsemea. Zuchu yuko na Diamond kwenye mahusiano, si ndio? Wenyewe wana mahusiano yao, wanatembea, yani wana mahusiano yao wenyewe wanapendana, mpaka nasema wanatembea, wanapendana. Mimi sio kwamba simpendi Tanasha, no. Tanasha nampenda, Tanasha ni mwanamke, tena mwanamke na zaidi. Sio mwanamke tu, mwanamke na zaidi. Kwa sasa nyinyi mnaposema mimi nampendelea Zuchu simpendi Tanasha, sio kweli. Au kwamba mnaposema kwamba oh Diamond kamwacha Tanasha kaenda kumchukua Zuchu afu unamtetea Zuchu. Mimi simtetei. Sasa kila mtu na mapenzi yake. Tanasha mwanamke, tena mwanamke mzuri, tena mwanamke na nusu kwelikweli. Sio kwamba mbaya, na ana hadhi ya kuwa na mwanaume yoyote. Sawa. Ila sasa wanaume wenyewe wana vitu vyao. Wenyewe wanaume ndio wanaojua wana vitu vyao. Kuna mtu akidate naye unakuta anadate naye tu kama past time tu, ili mradi atafanyeje, hana mtu sahihi. Lakini akimpata yule mtu sahihi ambaye anaona hivi ndo vitu vyangu, hapa mwenyewe ndo naelewa, basi anahamia huko huko, ndo anakuwa na base, unakuta mahusiano yanadumu. Unaweza kumkuta mwanamke ana sura baya lakini anapendwa na mwanaume, anang'ang'aniwa. Au mwanamke hana shepu, limwili lake lipolipo tu tinginya tinginya, eleweki tako liko wapi, ziwa liko wapi, nyonyo liko wapi, lakini unakuta mwanaume anampenda na anadumu naye na mapenzi yananoga shata shata. Kwa hiyo uzuri wa mwanamke anaujua mwanaume. Uzuri wa mwanamke sio eti shepu, sio sura nzuri, sio nini, no. Wanaume wenyewe wana vitu vyao ambao vitu fulani hivi wanavipendaga. Kwa hiyo unakuta akivikuta kwa mwanamke ananasa toki kama nini, kama asali kwenye mzinga, kama unaona. Kwa hivyo, kwa hiyo mimi simpendelei mtu yoyote. Kwa hiyo siwezi jua kaka yetu huku kanasa na kipi au kafuata kipi, ushaelewa. Kwa hakuna anayependelewa. Wanawake wote ni sawa. Zuchu mrembo, Tanasha mrembo. Kwa hiyo mimi nitampendeleaje huyu nisimpende huyu? Mimi wote nawapenda. Alafu anayempenda kaka ndo wifi huyo. Kwa hiyo huwezi kusema oh unampendelea huyu, huyu humpendi, sijui vitu gani vimekwenda vimekwenda. Zuchu wenyewe kwanza mbaya, ana sura ngumu, hana shepu, haeleweki, kavia kakosa mwili, haeleweki kama mtoto. Jamani, ndo maumbile yake Mwenyezi Mungu jinsi alivyomuumba. Unajua bwana, Mungu kaumba kila mtu na makadirio yake. Mungu anajua kwa huyu ni muumbe vipi. Alafu sasa iko hivi, yule ambaye wewe unaona huyu yuko hivi, kwamba huyu mtu fulani yuko hivi mbaya, labda hana shepu, hana hivi, hana hivi. Lakini kuna mtu anatokea yule yule mtu ambaye yuko vile anampenda. Unaambiwa Mungu hakupi kilema akakunyima mwendo. Kwa kila mtu alompa kilema basi kampa na mwendo wake wa kuendea. Kama kakupa miguu imepinda kama ni ugali, basi atakupa mwendo wako wa kudemadema mpaka utafika. Ushaona? Kwa hiyo Mungu hawezi kukunyima vyote. Ushaelewa? Hawezi kukunyima vitu vyote. Kwa lazima tu atakupa, na kile atakachokupa ndo yupo mtu atatokea sahihi ambaye atakupenda kwa kile ambacho alichokupa Mungu. Halafu binadamu huwezi kupendwa na watu wote. Huwezi kupendwa na watu wote. Anachukiwa nguruwe bwana, na hapendwi, anachukiwa na dini nzima, Waislamu wote hatumpendi. Lakini mbona kwa iko hivyo? End of the day maisha yaendelee. Wenyewe wamependana, wacheni na mabaya yao na mapenzi yao. Maisha yaendelee. Kwa hiyo mseme kwamba huyu fulani anapendelewa, huyu apendelewa, hapa apendelewi mtu. Hapa kila mtu anapewa ukweli wake. Unapewa ukweli wako, kafie mbele huko. Umeona hata huyo Zuchu siku akiboronga akiharibu, kwani mimi fuatilia klipu za nyuma sijawahi kumchamba Zuchu kwamba akiharibu, kubeba mabegi yake, kuvunja vitu Wasafi, kufanya hivi kisa mapenzi.
Si nilikuwa namchamba tena namchamba kweli kweli. Kwa hapa apendelewi mtu. Hapa ni sehemu ya kila mtu anapewa maneno yake. Kila mtu anapewa maneno yake. Ushaelewa? Kwa hiyo nyinyi mnaosema sijui Tanasha Diamond haoni kipofu kweli kaacha piskali kweli? Hatujakataa ndugu zangu wa Kenya, Tanasha ni piskali tena piskali na nusu. Piskali hasa. Ila sasa kaka ndo kapenda huko, utafanyeje? Utamlazimisha? Utaenda kumchukua mchape umtie bakola umwambie nenda kwa fulani? Haiwezekani, kila mtu na vitu vyake na mapenzi yake. Ushaelewa? Kwa hiyo tuishi humo, tuishi humo humo ambapo kaka anaishi. Ifike hatua tuelewe. Mambo mengine yaendelee, maisha yaendelee, tuache kufuatiliana, kudiskasiana, tuongelee. Jinsi mnaona clip za sasa hivi zote ninazopost, karibia zote mimi naongelea mtu vizuri. Labda mtu akivurunda ndo namchamba. Mtu ukikosea kidogo lazima nikuweke sawa, siwezi kukuacha upite bure bure. Kwanza roho yangu haikubali. Roho yangu itasonona, itakaa na roho ng'onzo, lazima nikuweke sawa. Kwa hiyo ifike hatua tuwaache wenyewe na maisha yao na mapenzi yao, sisi hayatuhusu mambo mengine. Yaani mambo mengine tufanye kama tunayaangalia. Tukiwaleta hapa tunawajaji, tunawasema kwa vitu, kwa maendeleo, kwa hivi na hivi wamefanya vile, kitu si naniliu kwa ubaya. Ushaona? Kwa hiyo hamwezi jua hapo mwenyewe Nasibu kaganda kisa nini. Nyinyi mnamuona hafai, hafanani na Simba na hazi, lakini hamwezi kujua mwenyewe ana maslahi napo. Hakuna mtu ambaye anang'ang'ania kitu ambacho hakina maslahi. Hata wewe mwanaume wako mbona yupo na wewe? Au wewe huyo mke wako, sijui mwanamke wako mbona yupo na wewe? Utasema anakung'ang'ania? Si ana maslahi napo. Huenda na maslahi ya kimapenzi unamfurahisha, huenda una pesa, huenda kuna kitu ambacho alichokupendea. Kwa kila mtu ana kitu ambacho amevutiwa nacho kwa mwenzie au amependea kwa mwenzie. Kwa hiyo tuache maisha yao yaendelee jamani. Mkae huko mtulize makomo yenu.